Rai hiyo ya kuwaasa viongozi wa dini Said Nkumba ameitoa kwenye ukumbi wa mkutano shule ya sekondari Runzewe, kata ya Uyovu, akihamasisha amani na utulivu.
Kwa hiyo ni matarajio yangu na mategemeo yangu, busara hizo hizo ambazo kwa kweli mmejaliwa na Mwenyezi Mungu, mmepewa upeo mkubwa sana wa uhamasishaji na ushawishi, mtumie hizo hizo. Kanisa lolote au msikiti wowote unaofika mahali sasa hauna amani, kuna vurugu, imani ya sisi kama waumini inaenda inapungua. Ni vizuri basi mzizingatie katika swala zima la kuhakikisha kwamba kwa kweli maeneo yetu ya ibada yanakuwa maeneo yaliyo na amani siku zote. Haya yanatusaidia sana kujenga vile vile amani na utulivu wa taifa letu.
Nkumba amesema kuwa hajasikia migongano ya kidini baina ya Waislamu na Wakristo.
Lakini vile vile ndugu zangu, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru. Sijapata vile vile rabsha kati ya madhehebu ya Kiislamu na ya Kikristo kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Naendelea na shughuli zenu, mko watulivu.
Baadhi ya viongozi wa dini za Kikristo na za Kiislamu wamemshukuru mkuu wa wilaya ya Bukombe Said Nkumba kwa kuandalia mkutano huo wa amani.
Sisi kama Waislamu tunapenda kuizungumzia amani kama anavyotuasa sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Wilaya hii haina migongano ya kimadhehebu, wilaya hii haina migongano ya dini, wala haina itikadi ya mambo ambayo yanavunja amani.
Zamani kulikuwa na tafaruki fulani ya mahusiano ya vyama vya siasa, viongozi havilikuwa vipo vizuri, lakini sasa hivi unaona upinzani, vyama tawala na viongozi wote wanaenda vizuri.
Nami ninapenda kushauri na kusema kwamba hatutaki ubaguzi wa madhehebu kati ya dhehebu na dhehebu, dini na dini, kwa maana ya kutaka maendeleo yaje ndani ya kata ya Uyovu na hata kwa wilaya kwa ujumla.
Pia wamemwombea Said Nkumba kwa kuteuliwa tena kubaki Bukombe kuwa mkuu wa wilaya. Ni mimi Makunga Peter Makunga, Bukombe, Geita.